Kuna uwezekano mkubwa penzi la Video Vixen Tunda na mtangazaji wa Clouds TV anayefahamika kwa jina la CASTO DIKSON likawa kwenye danger zone baada ya wawili hao kuonekana kuposti viujumbe fulani kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii, ikionyesha kabisa kwamba kuna dalili za wawili hawa kwamba sasa hivi hawako vizuri au aidha wameshaachana kabisa. Siku mbili tatu hapa hizi tetesi zimeanza kuzuka sana kwamba Tunda na Casto hawako vizuri kwa sasa hivi, wameachana, na wengine kuongea maneno mengi tu kuhusiana na penzi lao hili. Lakini leo hii sasa official Tunda ameweza kutumia ukurasa wake wa Instagram kuposti video akisikiliza wimbo wa Kwangwaru ambao umeimbwa na Diamond Platnum pamoja na Harmonize, na kilikuwa kipande ambacho kinasema kusamee mara 70 huo uzungu sijajaliwa. So inawezekana kabisa kwamba Tunda hawezi kusamee kile ambacho kimetokea kati yake yeye na CASTO DIKSON. Lakini pia hata kwa upande wa CASTO DIKSON ameweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram akaandika life goes on. So inawezekana kabisa kwamba wawili hawa hawako poa. So inawezekana kabisa kwamba penzi la wawili hawa lipo katika hali mbaya kwa sasa hivi kutokana na vile ambavyo wanavyoviposti kupitia ukurasa zao za mitandao ya kijamii. Kuna uwezekano pia ikawa ni kiki tu wanatafuta attention kwa watu, lakini pia inawezekana kwamba ni kweli penzi lao lipo kwenye danger zone au tayari wameshaachana. Na tambua kabisa kwamba Casto amechora hadi tattoo ya jina la Tunda kwenye mwili wake. So tutaona ataendeleza pale. Kuna moja comment ya shabiki mmoja imeandika kwamba Casto sasa baada ya kuandika Tunda kwenye mwili wake inabidi amalizie aandike tunda la roho kufuta ile maana ya Tunda ambaye ni mpenzi wake kwa sasa hivi. Penzi la Tunda na Casto limedumu actually kwa muda wake na limekuwa ni moja kati ya penzi ambalo limezungumziwa sana kupitia mitandao ya kijamii na wamekuwa wakiwa pamoja sana, kitu ambacho kuna baadhi ya watu wameweza kupenda kapo hii, lakini kuna baadhi ya watu pia wamekuwa wakiponda kapo hii ya Tunda na CASTO DIKSON. Wewe unadhani kwamba hii itakuwa ni kiki au ni kweli jamaa wameachana? Kaa nasi hapa tutakupa update. Tunajaribu kuongea na CASTO DIKSON na Tunda pia tupate ukweli kuhusiana na sakata hili kwa kile ambacho kinaendelea kati ya wawili hawa. Subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media upate info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala San.